Dada zangu wote ambao jambo hili mmeshiriki mchakato huu, nawatakia heri. Mimi nilikuwa siwafahamu, nimekuja hapa nimewafahamu. Tumeonana huko, mnikumbushe ulikuwa msimamizi kwenye uchaguzi wetu. Lakini kila mmoja anatokea kwenye shughuli yake, na Mungu abariki kila kazi yenu mnayoifanya. Baada ya kuyasema hayo, tumepitia matokeo, na kama nilivyowaambia, ningehitaji uchaguzi ambao kila mmoja anatoka hapa na amani. Ndio maana sikutaka mambo ya vyumbani. Kila mtu anahesabu kura zake, anaziona. Lakini tukimaliza uchaguzi ni mwanzo wa wale ambao kura zenu hazijatosha, una nafasi ya kuanza kwa sababu kuna watu hapa ndio mara ya kwanza watu wanamfahamu. Ndio unakuja nyumbani unajua mtoto wa fulani. Kwa hiyo natangaza matokeo. Kura zetu waliopasha kupiga walikuwa ni 757. Kura ambazo zilipaswa kupigwa ilikuwa ni 757. Lakini kura ambazo zilipigwa tulizozihesabu hapa zilikuwa ni 739. Kuna watu ni vichwa ngumu, pamoja na kurudia hapa mara tatu. Kuna mtu ametoka nyumbani saa 9 usiku amekuja hapa kuharibu kura. Kwa maana kwamba kule chini walichagua chujio. Maana wamekuchagua katuwakilishe mkoani, umekuja hapa chujio umeharibu kura. Kwa kura zilizoharibika ni kura 5. Maana tuna watu watano humu wamekula chakula cha bure cha UWT. Wamekula, wamejaza siti za bure kwenye gari ambazo chama kimelipia kuja hapa. Watu watano machujio wameharibu kura, na wako humu wanashangilia, wanapiga vigelegele na wanadundika na miziki. Lakini watu hawa watano, hii mijitu mitano haikupiga kura. Kwa hiyo kura, idadi ya kura zilizopigwa ni 739. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 5. Kura ambazo ni halali zimepigwa ni 734. Ndugu Neema Lwira ambaye ana 29. Alafu kuna ndugu Betha Yona Minga ambaye namba 8 alipata kura 34. Alafu kuna ndugu Mesia John Swela alipata kura 44 ambaye namba 7. Namba 6 alikuwa ndugu Winfred Shonde alipata kura 56. Namba 5 alikuwa ndugu Shukurani Mkondya alipata kura 86. Namba 4 alikuwa ndugu Tumaini Vembela alipata kura 122. Namba 3 alikuwa ndugu Tuli Magira alipata kura 167. Namba 2 alikuwa ni Neema Mwandabila. Neema Mwandabila alipata kura 356. Namba 1 alikuwa ndugu Juliana Shonza aliyepata kura 572. Kwa matokeo haya ya leo, sio kwamba mimi natangaza wabunge. Wabunge wale ambao mfahamu mchakato, baada ya hapa inaenda UWT, UWT inaenda kamati kuu, kamati kuu wanapeleka tume, tume inaleta. Sio, mnanielewa? Ndio maana kuna mikoa mtu wa sita aishawahi kuwa mbunge. Nadhani Mwanza. Ni Mwanza? Kuna mtu aishakuwa mbunge wa sita. Ndio nikasema hapa mambo hapa kila mtu ajiheshimu. Sasa kwa matokeo haya ya leo, mshindi wetu wa kwanza ni Bi Juliana Shonza. Mshindi wetu wa pili ni Bi Neema Mwandabila.
Mshindi wetu wa tatu ni ndugu Ntuli Magila.
Utwambongo, utwambongo, utwambongo.
Umenielewa? Ehe. Basi kwa sababu matokeo niisha yasoma, nirudie kuwashukuru na kukaribisha sana mkoa wa Njombe. Najua watu wa Njombe wako wengi sana Songwe, na hata uchumi mkubwa wa watu wa Songwe unajengwa na watu wa Njombe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Njombe,